Naam bwana, baada ya kuwepo kwa tetesi zinazomhusisha Lionel Messi, mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Argentina, kwamba huenda akajiunga na FC Barcelona, timu yake ya zamani. Sasa nikwambie tayari hii leo imeripotiwa kwamba mchezaji huyu amekubali kujiunga na klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu ya Marekani, tofauti na vile wengi walikuwa wakizani. Sasa nikwambie tu kwamba sakata lilikuwa hivi. Hapo mwanzo Messi alikuwa anatakiwa na moja ya vilabu pale Saudi Arabia. Kilabu hii timu ilikuwa inaitwa Al Hilal, ambao wao iliripotiwa kwamba walisafiri kwa ndege kwenda Paris kukutana na baba yake Messi na wakala George Idi kujadili uwezekano wa uhamisho wa euro milioni 400 kwa ajili ya kumchukua Messi, lakini baada ya hapo mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini pia iliripotiwa kwamba huenda akarejea pale kwenye viunga vya Barcelona, na Barcelona wao walikuwa na nia kumrejesha Messi katika timu hiyo, lakini vikwazo vya issue za malipo yakawa kama imekuwa kikwazo kwa yeye kutotua katika viunga hivyo. Sasa baada ya siku kupita, mambo kwenda tofauti na zile tetesi ambazo zilikuwa zikimhusisha yeye kurudi tena Barcelona au kwenda Saudi Arabia. Sasa rasmi imeripotiwa kuwa nyota huyo Lionel Messi yeye amekubali kujiunga na klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu pale nchini Marekani. Messi kwa sasa ni mmoja wa wachezaji ambao huenda mkataba wao inaripotiwa kwamba ukatamatika ama ukamalizika Juni 30, mkataba ambao yuko nao pale PSG, Paris Saint-Germain. Na Sky Sports wao wameripoti kwamba mkali huyo wa soka Messi anatarajiwa kujiunga na timu hiyo ya Inter Miami ya nchini Marekani. Lakini pia taarifa mbalimbali zimeripoti kuhusiana na mshindi huyo wa Ballon d'Or mara saba ambaye pia Juni mwaka huu 2024 anatimiza jumla ya miaka 36, na takwimu zake Messi ni nzuri hakika, kwa maana katika soka la ushindani amekwisha kucheza mechi 1037 akiwa amefunga mabao 806 huku akiwa ametoa asisti 303 kwenye klabu na 102 timu ya taifa na akibeba mataji 43. Hivyo lakini rasmi sasa Messi yeye anatarajiwa kutua kwenye timu ya Inter Miami. Tuandikie maoni yako, maamuzi ambayo ameyafanya Messi kwenda kucheza soka ambalo si kivile kama watu walikuwa wakitarajia.